Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii kuhusiana na ugavi wa fedha katika kaunti za hapa nchini Kenya. Mheshimiwa Spika, maseneta wenzangu wameangazia kwa kina changamoto ambazo wamepitia ili fedha hizi ziweze kuwafikia Wakenya. Tumekuwa katika hali ngumu na magavana ambao hawakupenda kuwajibika, kujibu maswali na kueleza Wakenya jinsi wanavyotumia fedha. Mheshimiwa Spika, tunapozungumza na siku chache kutoka leo, tutakuwa tunafunga ukurasa wa makadirio ya fedha za serikali mwaka 2025 2026. Lakini tunapofanya hivyo, wanakandarasi katika nchi ya Kenya ambao wamepewa zabuni na magavana wanalia na hawajui waende wapi. Mheshimiwa Spika, wanakandarasi hawa wamejenga barabara, wamejenga mabweni, wamejenga madarasa, Mheshimiwa Spika, wamejenga zahanati, Mheshimiwa Spika, wameosha maofisi za magavana, lakini magavana wamekosa kufuata sheria na kulipa madeni ya watendakazi wa kaunti ya Bungoma na Kenya nzima. Vyuo vya chekechea, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tunaona katika runinga, wao heri wanunue unga, wapikie watoto ubwabwa, wapewe maji, wapewe maziwa, lakini walimu wa vyuo vya chekechea na vyuo anuwai, Mheshimiwa Spika, fedha hazipo kuwalipa ili waonekane kama walimu wenye tajriba. Ubwabwa, Mheshimiwa Spika, ni uji, ndugu zangu. Mheshimiwa Spika, tulisoma shule zilizofunza lugha. Mheshimiwa Spika, hawa magavana afadhali wapeane kandarasi ambazo kwazo watapata asilimia fulani ya hongo, lakini wasifunze watoto wa Kenya kuwa na uwezo wa kuchipuka na kusoma kama wengine. Vyuo anuwai, Mheshimiwa Spika, ni mahame, watoto wamehama, madarasa ni kutu, Mheshimiwa Spika, na hili ni jambo la kuogofya.
Senator Wakoli, would you wish to be informed by the senator from Mombasa?
Mheshimiwa Spika, huyo anatoka Mombasa, tutazungumza kule nje, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa, lugha hukua, kwa kimombo language grows. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, yale ninalosema na yale nataka kusisitiza kwamba walidai hatuna uwezo wa kuamua fedha zitakazoenda kwa magatuzi. Leo tumeamua. Walidai hatuna uwezo wa kuwasukuma wawajibike, sasa wanawajibika. Walidai kwamba hatuna uwezo wa kuhakikisha kwamba tunahakikisha kule mashinani zile hoja wanazoleta katika vitabu tunavyobukua, Mheshimiwa Spika, sasa tunaenda nyanjani na kuthibitisha. Ni kuhakikishia Wakenya kwamba jumba la Senate hatutalala, hatutasinzia, hatutaweka nta kwenye masikio yetu na kujidai kana kwamba hatuoni. Jumba la Senate tutafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Nikimalizia, watu wangu wa Bungoma wananitazama kwa makini sana, na vile vile gavana wangu ananisikiza vizuri sana. Fedha ambazo tunaleta si za mchezo. Gavana, huko katika kipindi cha lala salama, lazima ufanye kazi, lazima ujenge barabara na ziwe nzuri, lazima madawa yawekwe kwenye hospitali, madawa ya kutibu, si ya kupunguza makali ya ugonjwa, Mheshimiwa Spika, almaarufu Brufen. Mheshimiwa Spika, yale tunasema, Mheshimiwa Spika, kwamba maji yachimbwe, watu wanywe maji maange, maji masafi, ili tusije kupata magonjwa ya kipindupindu. Mheshimiwa Spika, kile tunasema tunataka fedha zionekane katika sekta ya michezo, sio katika idara ya michezo, watu kupata mishahara, milungula, kukula raha na kufurahia fedha za ushuru za Wakenya, halmashauri kujivinjari na kurusha roho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, lazima watu wa Bungoma wajue miradi yote aliyozindua Mheshimiwa Gavana katika awamu yake amalize na aondoke. Hatutakubali kupeana kandarasi upate hongo na uache watu wa Bungoma miradi kabla haijakamilika. Mimi naunga serikali ya William Ruto ni sawa, lakini wewe gavana wa Bungoma muunge rais.
Thank you, Mr. Speaker. Let me join my colleagues in actually thanking them for having pushed the budget.